Sasa unajua siku hizi nafikiri ni jambo ambalo liko very common wadada wengi, na mimi najiinclude humo, sitaki kujitoa. Unakuta mtu anataka anafikiria kuanzisha familia, lakini mambo ambayo yanakuja kwa haraka sana kwenye akili, nataka mwanaume mrefu, labda mwanaume mweusi, mwanaume mwenye six pack, mwanaume mwenye gari, mwanaume mwenye nini, ndo yani anajihisi kwamba yuko sehemu salama, japokuwa unakuta labda kuna vitu ambavyo anaweza akawa anamfanyia vituko vya hapa na pale, lakini as long as kuna vile vitu labda mrefu, ana gari, sijui nini, she's ready to go.
Vingine Anavumilia.
Eh, vingine anavumilia, hiyo ni sawa.
Kuset standards sio kitu kibaya kwa sababu ndoa mi nasemaga it's a lifetime project. Yani kwamba nimeingia kwenye ndoa na huyu mtu sitegemei kwamba So kuweka hizo standards kwamba natakiwa na niwe na nataka niwe na mtu labda mrefu.
Inakuwa ni project ya muda mrefu.
Of course ukiwa kwenye ndoa ili usustain ile love unatakiwa at least uolewe na mtu ambaye anakuvutia.
Ah, hiyo nayo ni pointi.
Yes, kwa sababu ni mtu ambaye unamkaa naye kila siku asubuhi.
Nilijua ni minor, of course. Kwa sababu watu wanaona tafuta mtu ambaye anaweza kulipia ada ya watoto.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Eh.
Mtu ambaye kila siku unaamka pembeni yake alafu Oh.
Unamkuta.
Kwa hiyo it matters.
Kujilaumu ilikuwa.
Ah, it matters, it matters at least, yani mtu ambaye umeridhika naye. Sasa kuridhika kwa mtu hapo ndo inakuja ni kitu ambacho kiko subjective sana.
No.
Unaridhika naye wewe, so ninaridhika naye mimi. Labda mimi napenda mtu mfupi mwenye kitambi. Wewe unapenda mtu mrefu six pack. Kwa hiyo ila watu wa nje sasa wakiona, hey, yule kaolewa na mwanaume mfupi, huyo ndo mimi niridhika naye. Lakini sasa nikisema kwamba naolewa naye kwa sababu analipa bills, siku bills zikikosekana, hakuna kitu kitakachofanya ni say yes.
Kwisha. Habari yako.
Yaani at least uamke asubuhi uangalie pembeni unasema okay. Lakini sio unaamka asubuhi unasema eh, kumekucha, yes.
Unaanza kujilaumu.
Ehe. Kwa hiyo muonekano wa mtu, yani kuset standard sio kitu kibaya. Lakini uset standards pia na uangalie, je, maana unaweza ukaolewa na handsome boy ameenda hewani, lakini wewe ndo unamlea. Hicho pia ni kitu cha kuangalia. Yaani uangalie ni vitu vibalance. Yes, na niko comfortable kuishi naye kwa sababu kuna mtu mwingine unaolewa na mtu ambaye huwezi hata kuongozana naye barabarani. Hicho ni kitu kibaya sana. Yaani kwamba social media na nili mahusiano ya hivyo kwamba mtu
Eh, tangulia mbele nakuja, takukuta pale.
nitakukuta Kwenye harusi hatuendi wote. Yaani ukienda kwenye sherehe wewe kaa huku mimi nikae.
Weka huku.
That's not love.
Na wakiinuliwa wale watu, oh, couple zisimame.
Hapo sijui njoni ambaye mgonge cheers. Yaani unajikausha, unajikausha. That's not love.
Inakuwa ni stress.
Yaani ili uenjoy maisha, kubalance.
Eh, lazima mtu akuvutie, of course.
Yaani ambaye uko comfortable naye, yes, lakini pia awe responsible man.
No.